Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Unaweza ukasema, mchungaji, inakuwaje hapa tena tunaambiwa kwamba tuombe tusiingie majaribuni ikiwa majaribu yanaweza yakatufaa? Hapa kinachoongelewa hasa ni majaribu ya shetani. Kumbe una uwezo kabisa wa kuomba usije ukaingia kwenye mitego ya shetani. Kumbe inawezekana katika maombi ambayo unaweza ukaomba kabla hujaingia katika mtego wowote. Kuna baadhi ya watu Mungu anawapa taarifa juu ya mitego ya adui iliyoko mbele yenu. Baadhi yenu Mungu anawaambia mapema, baadhi Mungu anawapa dalili mapema, mnaanza kuziona kwa namna mbalimbali. Mwingine kwa njia tu ya nafsi yake, unaanza kusikia moyo wako kama kuna huzuni fulani imekuingia, lakini hata hujui sababu ni nini, na inajirudia mara kwa mara. Na mwingine anakuambia, mchungaji, hiyo hali inaponipata baadaye na kweli nakuta kuna jambo baya linatokea kwangu au kwa familia au kwa watu wa karibu. Kama Mungu amekupa neema ya kutambua kwa njia hiyo, unapoona hiyo hali inakuja, omba sana, omba, omba, omba. Anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Omba, mwambie Mungu, ikiwa kuna jaribu liko mbele yangu ambalo nasikia huzuni mbele katika moyo wangu na sijui ni huzuni ya namna gani. Unasikia huzuni kama kuna dhambi umefanya hivi, lakini ukichunguza huioni specific ni ipi. Hiyo hali inapokupata wakati mwingine kuna jaribu liko mbele, adui amekutegea mtego mbele. Omba ili usije ukaingia katika huo mtego. Na unajikuta unapofika baada ya maombi haya, unapoomba maombi ya kwamba Mungu nisaidie nisiingie katika huo mtego, Mungu nisaidie nisiingie katika huo mtego, unapoendelea kuomba unajikuta kwamba ule mtego ukiufikia unauona, na ukiuona ule mtego unauruka. Unapoona hii hali, mwingine ni katika hiyo hali, mwingine kuna dalili tu unaweza hata sio huzuni ya moyo, lakini kuna mazingira tu unayaona, mbona kama kuna kitu kimetegwa mbele yangu, mbona kama kuna jambo fulani. Ombeni ili msije mkaingia majaribuni, msije mkaingia kwenye mitego ya shetani, msije mkaingia kwenye vishawishi vya shetani. Omba, omba. Ni ombi ambalo kila siku natakiwa uliombe, maana mitego ameitega adui kila siku, lakini ukiomba inaondolewa. Ukiomba inaondolewa. Ukiomba itaondolewa. Kama unaomba inaondolewa. Mathayo 26:41, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu alikuwa anaongelea kitu gani hapa? Yesu alikuwa anaongea kitu cha muhimu sana hapa. Alikuwa anaongea kwamba kuna wakati katika roho yako unatamani kuwa sahihi, lakini unaweza ukashangaa mwili unachoka kwa sababu ya changamoto, maisha ya dunia na vitu vingi, lakini bado kuna siri katika maombi.